Video telling people, maybe trying to advise people how they can actually buy time when they are on the state list of elimination. Now, one of those important things nilimention kwamba a lot of government ama state victims of murder wanakuwaga so much associated with Raila. Na nimeona Raila cows wamekuja after me with no fact ama something to counter or say anything. Unajua kawaida yao since walipatia Raila akili akawabebea, they don't reason, they just come na hizo matusi, oh mamako, oh nini and all that. But here is the list. Wacha niwaambie wale watu wote walidhulumiwa on either standing on the right side of things or doing something for Raila in terms of especially associated to his political career, and they end up either dead or in a very bad situation. Let's go back. 1982 sikuwa nimezaliwa, but I was born a few years later. But hizo stories tushaambiwa every now and then. Hiyo sita repeat, nilisema kwa my previous video. Everybody who participated in 1982 coup was arrested and killed. But just somehow Raila is still around here. Mtadanganywa na hizo stories za oh, sijui ati Raila alikuwa anakuja kushikwa, anageuka kuwa Onger, sijui nini. Hizo vitu zote ni propaganda. Raila is just but a human being. Hiyo sitaenda huko, wacha tukuje kwa zile vitu mimi mwenyewe nimeona sasa nikiwa sasa nishakomaa ama niko eligible to vote. Wacha tuanze tu na general mwenyewe, the man who has his name twice, Miguna Miguna. Miguna Miguna amekuwa advisor wa Raila for a while, sijui ni miaka ngapi, but you cannot write off Miguna Miguna that easily, because during that particular point Raila managed to get the highest political seat ever kwa maisha yake, na hata haipata kitu kama hiyo, because hata 2027 hatakuwa, trust me. So hiyo ni achievement ya Miguna Miguna, Prime Minister ya yenye Raila alipata, hiyo ni achievement ya Miguna Miguna. Fast forward, eh? Do you remember when Miguna Miguna was nyumba yake ilikuwa bombed, akakuwa arrested, akakuwa sedated, akawekwa kwa ndege kama cargo, akaenda kutupwa Canada? The long plan ilikuwa ni the conman has already struck a deal na Uhuru. Walikuwa wanataka kufanya handshake, but walikuwa wanaona kwamba if Miguna Miguna atakuwa around anaweza raise voices na labda rebellion inaweza kuwa iko juu. Na by then hata mimi I was still a Raila cow by then, alikuwa ananikamua kweli kweli bila hata kunipea nyasi. But just see what happened to Miguna Miguna. Na Miguna Miguna alizungushwa hapa for almost more than 4 days. Ndio watu wakaanza kudemonstrate hata kwa social media. Miguna Miguna anasumbuliwa because alikuapisha Raila. So Raila akabuy time na akaambiwa ile siku Miguna Miguna anawekwa kwa ndege. Hiyo siku ndio Raila akapretend ati anaenda airport to try and fight for Miguna Miguna, but that was not the plan. We knew yeye alikuwa ashapewa pesa na anataka kusalimia na nani, so he wanted to get to Miguna Miguna. Fast forward, walikuwa wanajiita the Cherera 4. Anybody mwenye anajua pahali Cherera 4 wako, any mtu yote by show of hand? Hakuna. Because Cherera 4 walijaribu kusimama na the side of Raila trying to tell a story and how that election was manipulated. My friend, the Cherera 4s hii Kenya walitoroka na pajamas. Do you know that? Cherera 4s walitoroka, wakubeba hata kitu yoyote. And the conman was just there. He did nothing. Right? Maraga stood on the truth side of things during the 2017 election. Akanullify hiyo election ya Uhuru Kenyatta vibaya sana. Right? So wakati tulikuwa turudi kwa election, the conman akatuambia ati tusirudi kwa election kupiga kura because oh, bila sijui election there is nothing that is going to happen. Conman mwenyewe akaacha Uhuru tena akakuja akachukua kiti. Kuchukua kiti, Uhuru akasema tu kwamba he'll revisit the judiciary. But what he needed was one thing: to put Raila in his pocket like car keys.
Na wakati alimweka tu hivi kwa mfuko, hapo ndio alianza kurevisit judiciary. There is nothing that judiciary haikuona, specifically Maraga. That particular point, baba amefunga mdomo hivi, anakula obambla kweli kweli na supu ya mokimo. Right? Who is this next? Hawa latest ni wale wenye walitumwa waende waongeleshe nani? Waende waongeleshe Chebukati. Ndio angalau angalie masilahi ama afanye hiyo hesabu vizuri, waone kama wanaweza balance hiyo hesabu, watu warudi rerun. Hiyo wakati wote tumepigia Raila kura, watu wanafikiria kwamba we criticize Raila without even. Nilikuwa nimepigia Raila kura, lakini Raila alikuwa mahali amejifungia mahali na Atwoli. Atwoli amemtafutia Mbilia Bel. Wamesha kunywa, Mbilia Bel anamtingishia. Haga zingine hapo ziko bleached. Wakati kura inahesabiwa. Ulisikia wakisema kwamba Kisumu hata kwenyewe hawakuwa na agents. Wakati kesi ilianza ile walikuwa wanajaribu ku appeal that particular case, walikuwa wanatumia forms za the opposite side ya nini. Hawakuweka mpaka agents, na mnatuambia hapa ati Raila is not a conman. Right? So far wawili wenye walienda kuvisit Chebukati, they are already gone. One alisafirishwa na a flying coffin. Mwingine ndio huyo. Hao wengine sijui sasa hata wanafanya nini. Niko sure hata watokagi kwa nyumba. Na hata the original one, wewe mwenye alikufa na flying coffin. Ulisikia hata baba akisema kitu? Hakusema kitu. Because when his mouth is full, he doesn't speak. And I'm still insisting, anything to do with politics, please stay away from Raila. Stay away from Raila, stay away from Raila, because everything you're going to do for him politically, you will end up dead and he'll be somewhere lying around with Mbilia Bel while eating with the enemy and drinking your blood.